Nazungumza na Frenki Yanga aweze kunipa dondoo zake kwa namna anavyoona hali ya mazingira kuelekea katika mchezo wao wa hatua ya 16 bora ya Azam Federation Cup. Bwana kaka, leo mnaona ndani ya dakika tu tayari Chamazi ni kijani na njano.
Ya, ndio desturi ya wanayanga. Kiufupi sisi hatunaga jambo dogo, hususani inavyocheza klabu yetu. Ndio maana ukiangalia takwimu za mashabiki, ukiondoa uongo wa aina yoyote au lugha mbovu za aina yoyote, mashabiki wa Yanga ndio wanajali sana klabu yao. Huwezi kutukuta tunaongea ovyo ovyo kwenye media, huwezi kutukuta tunatukana wachezaji ovyo ovyo, huwezi kutukuta tunawaita wachezaji madunduka, huwezi kutukuta tunawaita wachezaji shamshama. Unajua maana shamshama?
Msifahamu, hebu tufafanulie.
Shamshama ni wachezaji wafupi. Hawa wachezaji wafupi wako upande wa pili. Ndio maana ukuta majina kama hao wamewatunga mashabiki wao.
Katika mchezo wa leo, nyinyi wananchi, matarajio yenu katika mchezo wa leo ni kikubwa kipi? Je, ni ndoto ya kuendelea kutetea kombe la Azam Federation Cup ambayo mlitoa msimu uliopita?
Ya, yani kwa ndoto ya hata uniamshe usiku uniambie Yanga inachukua vikombe vyote vitatu, mimi najibu ndio, kwa sababu uwezo ninao, nia ninayo na pia timu ninayo. Ukiangalia wanaotufuatilia sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, full squad yetu, mashabiki tulivyo shine, umeshanielewa, utagundua kabisa Yanga Afrika inakwenda kuweka tena rekodi ya kuchukua vikombe vitatu mfululizo, kwa sababu tayari kwenye ligi sasa hivi tuko karibia asilimia 95 kumalizia hichi tulichokianzisha. Yaani maana msimu uliopita tulikoishia ndo tumeanzia pale pale.
Tukirejea katika msimamo wa ligi, timu tano za chini hakosekani Tanzania Prisons, ikitoa ishara kuwa ana hatihati ya kuweza kushuka daraja ama pengine akapata ofa ya kucheza playoff. Kwake mchezo huu anautazama kwa jicho lingine, unadhani utakuwa ni mchezo rahisi kama mashabiki wengi wanavyochukulia?
Ya, kwa mtazamo wangu huu mchezo utakuwa ni mgumu, lakini Yanga Afrika tunaenda kuchukua ubingwa, tunaenda kuchukua ushindi. Kwa sababu gani? Kwenye pointi ya kwanza, mchezo mgumu ni kitu kimoja, kwamba sisi kesho kutwa, yani tarehe 8, tuna mechi kubwa. Kwa hiyo hatuwezi tukakaa eti tunaikazia sana Prison. Sawa, tutoe macho makubwa kabisa kwa ajili ya Prison. Sisi tuna mechi kubwa ya kimashindano ambayo tunacheza nayo tarehe 8. Of course mechi hii itaisha kwa sababu mchezaji wa Yanga Afrika ambaye huwa hachezi mechi zote anaingia tu labda dakika kadhaa. Hii ndio mechi zao za kuonyesha thamani yao. Kwa hiyo kwa kutumia Profesa Nabi na benchi la ufundi, mimi nisemee tu kwamba watatumia akili kubwa kuiadhibu hii Prison ili tupate hizo pointi tatu muhimu zituvushe sehemu nyingine.
Tukirejea mtani, jana alitanguliza mguu, lakini mashabiki wengi wamesema na nyinyi wanawatamani ikiwezekana mmalizane katika hatua hii ya robo finali, hata msipelekane mbali.
Timu ambayo ukiiambia Simba Yanga isiendelee na mashindano haya, itakayokataa ni Simba tu.
Kwa nini?
Sababu wanajua uwezo wetu, wanajua full squad ya kikosi chetu, kwamba Simba tu uamshe usiku, uamshe mchana, uambie timu ipi. Na isitoshe hata viongozi wao walishahojiwa na mic hizi za waandishi wa habari wakisema timu ya Afrika wanayoiogopa ni Yanga Afrika. Kwa hiyo ukiangalia hilo tu kwamba Simba hawezi kukubali kukutana na Yanga kwenye mashindano haya, kuna muda sehemu watajivunja tu ili mradi tu wasikutane na Yanga. Yote kwa yote tumewatakia mchezo mwema jana, na leo pia tututakie mchezo mwema, tukutane mbele ya safari kama wataingiza timu uwanjani.
Shukrani sana.
Asante sana.